Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni tena kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza hatua kwa hatua jinsi ya kukata hafu ya juu. Video hii ni mahususi kabisa kwa wale wanaoanza ufundi, lakini pia ningeshauri kwa wewe unayeanza ungefata namba ambazo nimeziweka kuanzia namba 1 mpaka namba ya sasa. Basi tuanze pamoja. Hafu hii ambayo tunakwenda kuikata unaweza ukakata kwenye gauni la solo, gauni la marinda ama gauni lolote ile ambalo utakwenda kuliunga kipande cha juu na cha chini. Kwa hiyo video hii itakuwa ni jinsi ya kukata na kushona pamoja hatua kwa hatua. Kwa hiyo usikose mpaka mwisho ili uweze kuelewa zaidi.
Ambapo vipimo vyetu bega ni 14, kifua ni 32, tumbo ni 28 na hafu yetu itakuwa na urefu wa 16. Kwa hiyo tutakunja mara 4. Kitambaa chetu hapa hatujakunja. Kwa hiyo tukikunja hivi tumekunja mara mbili namna hii. Tukikunja tena hivi tutakuwa tumekunja mara 4. Kwa nini tunasema mara 4? Kwa sababu ukihesabu unaweza ukaona hapa 1, 2, 3, 4. Na hii sehemu tulioachia tumeachia sehemu kwa ajili ya zipu. Na unapokuwa unakunja kitambaa, kabla kukikunja unatakiwa uhakikishe, je, upana wangu utatoshea? Kwa hiyo utaangalia sehemu kubwa ya nguo yako ni wapi. Kwa mfano hii nguo tunayokwenda kushona hapa, sehemu kubwa ni kifua, kwa sababu tuna kifua na tumbo. Kwa hiyo utapima, utaangalia, je, huu upana unatosha kifua, na kisha utaongeza na nchi za kushonea. Kwa hiyo tumekunja mara 4 namna hii. Hii sehemu tumeachia kwa ajili ya zipu. Kwa hiyo vipimo vyetu tutachukua kutoka hapa kuja hii sehemu. Tutaanza na bega, ambapo bega letu tumesema ni 14. Ukigawa kwa mbili utapata 7. 7 iko hapa. Tutaongeza na nusu ya kushonea itakuwa hii sehemu. Baada ya hapo tutapima shingo. Shingo ya kawaida ni inchi 3, lakini kuanzia hapo ya wastani ni 4, 5 na pana unaweza ukafikisha mpaka sehemu ya bega, hiyo ni pana. Kwa sisi hapa tunataka shingo ya wastani ambapo itakuwa kwenye 3 na robo 3 hapa sehemu. Kisha tutashusha inchi 3 kwa ajili ya shingo ya nyuma na inchi 5 ama 4.5 kwa ajili ya kipande cha mbele. Baada ya hapo tutatengeneza duara yetu namna hii, namna hii. Tutashusha bega, tutashusha nusu inchi sehemu ya bega kwa sababu bega la mtu sio mraba. Kwa hiyo tutaunganisha kuja sehemu ya shingo. Baada ya hapo tutapima kwapa, ambapo kwapa unaweza ukaipata kwa kuchukua kifua unagawa kwa 6 unajumlisha na 1.5. Kwa sisi hapo tutapata 6.8 ukijumlisha na 2 inakuwa 7. Au unaweza ukatumia upana wa bega kama hutaki sehemu ya kwapa ikukabe sana. Unaweza ukatumia sehemu ya bega ndio ukaishusha ikawa ya kwapa. Kwa mfano hapa bega letu ni 7.5, kwa hiyo tunaweza tukashusha hiyo 7.5 hapa hivi. Kwa hiyo na huku pia huu upana kutoka hapa utaushusha na hii sehemu ambayo ni 8, kisha tutaunganisha hii sehemu namna hii. Baada ya hapa tutapima kifua. Kifua chetu ni inchi 34, kwa hiyo ni 8.5. 8.5 iko hapa. Na baada ya hapo tutaangalia nusu ya bega letu ambapo ni 7.5, kwa nusu yake itakuwa ni 3 na robo 3 hii sehemu. Kisha tutatengeneza kwapa. Hili kwapa ni kwa ajili ya vipande vya nyuma, lakini kwa kipande cha mbele tutapunguza robo 3 kwa sababu anayevaa ni mwembamba. Kwa hiyo tutapunguza hii sehemu. Na kama unataka kujifunza jinsi ya kushona kwapa, nitawekea linki hapa chini ili muweze kujua vipimo vya kwapa kulingana na saizi ya mtu. Kwa hiyo tutalinganisha namna hii. Baada ya hapa sasa tutapima urefu wetu kuja sehemu ya nyonyo. Kutoka juu ya bega kuja sehemu chini ya maziwa ni kwenye 12 kwa nguo yetu hii. Kwa hiyo na wewe utakwenda kumpima mteja wako. Tumeshasema hii hafu yetu ina urefu wa 16. Kwa hiyo kama wewe Utakwenda kuunga kibelti hapa katikati, utapima urefu ambao ni 16 na utaongeza inchi moja ya kushonea. Lakini kama utaweka belti kama hii hafu ambayo tunakwenda kuishona hapa, basi utapima chini ya ziwa kisha utaongeza inchi za belti ambayo unataka iwe na urefu kiasi gani. Kwa hiyo hapa, baada ya hapa tuna 12, tutaongeza na inchi moja ya kushonea itakuwa kwenye 13. Hii sehemu tutaunganisha namna hii. Na pia hapa chini nitawekea linki jinsi ya kushona gauni yote, sasa vipande vipande hivi vyote jinsi ya kuunganisha na kipande cha chini. Kwa hiyo hapa tutakwenda kupima tumbo letu. Tumbo tumeshasema ni 28, ukigawa kwa 4 utapata 7. Kwa hiyo 7 iko hapa, tutaunganisha kuja sehemu ya kifua namna hii. Baada ya hapa tutapima dati, na dati unazipata kwa kuangalia kutoka nyonyo moja kwenda nyonyo jingine, ule upana unaugawa kwa 2. Kwa mfano sisi hapa ni 8, tukigawa kwa 2 tunapata 4. Hiyo 4 tutajumlisha na nusu inchi ya kushonea, kwa hiyo itakuwa 4.5. Kwa hiyo utapima palipo na 4.5 hapa, lakini pia kwa huku juu utapima sehemu ya nyonyo, ndio sehemu ya kifua. Kwa mfano kutoka begani kuja kwenye nguo yetu hii, sehemu ya nyonyo ni kwenye 9.5. Lakini kwa sababu huku tutapashona, basi patasogea itakuwa ni kwenye 10. Kwa hiyo tumeongeza nusu ya kushonea ikawa kwenye 10. Kwa hiyo hii ndo sehemu yetu ya nyonyo. Yaani ile chuchu unavyompima mteja wako kutoka begani ndo hii sehemu. Kwa hiyo tutapima hiyo 4.5 ambayo ni sehemu ya dasi. 4.5 tutakuja tuishie hapa. Kwa hiyo dasi yetu itaishia maeneo haya. Na baada ya hapo tutashonea nusu nchi. Kwa hiyo kwa huku chini tutapima nusu nchi kila upande kutoka hapa katikati, nusu nchi tutaunganisha kuja huku juu namna hii. Baada ya hapa tutapima nchi za kushonea huku pembeni. Huku pembeni tutaongeza nchi 1.5 ya kushonea. Na huku kwa sababu hapa tutaweka dasi ambapo huku nusu nchi na huku nusu nchi ni sawasawa na nchi moja. Kwa hiyo tutaiongeza hiyo nchi moja ya dasi hapa, na kisha tutaongeza nchi 1.5 ya kushonea hapa, na baada ya hapo tutaunganisha kuja sehemu ya kifua. Itakuwa namna hiyo. Na kwa huko nyuma tutaweka alama sehemu ya zipu kwa sababu tutaimodify baada ya kukata. Kifuatacho kwa sasa tukate. Tunapokata tutakata kwanza kwa hapa kwa ajili ya vipande vya nyuma, huu mstari wa kwanza, na shingo kwa ajili ya kipande cha nyuma. Na baada ya hapo tutakata kipande cha mbele, utakishika hivi halafu utakata. Tutaweka alama sehemu ya shingo ya zipu hapa, kisha tutaweka alama sehemu ya dasi namna hiyo. Baada ya hapo tutakitoa kipande chetu cha mbele, tutabaki na cha nyuma, na hiki cha nyuma tutakwenda kukipunguza hii sehemu ya zipu ili sehemu ya zipu pasijinyonge nyonge. Na kama tungepima urefu wa hafu yetu ambao ni urefu wa 16, basi hata kwa huku chini tungepunguza nusu nchi, halafu tungekuja kuunganisha hii sehemu. Lakini kwa sababu tayari hii iko mgongoni, hatutakwenda kupunguza kwa huku chini. Tunapunguza kwa huku chini kwa sababu mtu amebinuka, kwa hiyo mgongoni huwa ni pafupi kuliko mbele. Kwa hiyo hapa tutakwenda kupunguza nusu nchi sehemu ya zipu hapa, kisha tutaunganisha kuja juu kama ninavyounganisha mie namna hiyo. Kwa hiyo sehemu yetu ya zipu kwa huku nyuma itarudi hapa, tutaongeza nusu inchi hii sehemu, halafu tutaunganisha kwa juu namna hii. Kwa hiyo hapa tutapakata, kisha tutaweka alama sehemu ya zipu hii sehemu. Tunaweza tukakata hivi au ukakata namna hii.
Maliza kukata hafu yetu ya juu, tutakwenda kuanza kuishona. Sasa nakatia laini, mnaweza kuona nimekiweka kwa juu hichi kitambaa changu kipande cha juu. Laini pia nimeikata mara mbili, nimeikunja mara mbili. Kwa kipande cha mbele laini nimekatia namna hii kama ambavyo mko mnaona hapa. Tutakatia na vipande vya nyuma. Na vya nyuma pia tumekatia laini kama ambavyo mko mnaona. Kwa kitakachofuata tutakwenda kuanza kushona, ambapo tutashona namna hii. Huku ni ndani, huku ni nje na huku ni ndani. Kwa hiyo utakiweka hivi kitambaa chako huku nje, halafu laini utaweka kwa juu, na baada ya hapo tutakwenda kushona uzi wetu kwa kutumia nusu inchi mpaka hapa, na vipande vya nyuma tutakwenda kufanya hivyo hivyo, ambapo unaweza kuona hapa nje, huku ni ndani. Kwa hiyo tumeweka hivi kitambaa chetu na tutaweka shingo yetu kwa juu namna hii laini. Tutakwenda kushona hii sehemu na kipande cha pili tutafanya hivyo. Kwa hiyo uzi umepita, na sogeza karibu ili muweze kuona umepita hapo. Tumepitisha kwenye nusu inchi na vipande vya mbele umepita hapo. Kwa hiyo kitakachofuata tutakwenda kukatia katia shingoni. Hakikisha ukate sehemu ya uzi, katia katia kwa juu. Hii inasaidia geuzio lisitoke kwa nje na sehemu ya shingo isikakamae vibaya. Utakatia katia na vya nyuma. Baada ya kukatia katia hivyo, utaipanua laini namna hii, utashika hivi na utapitisha uzi kwa hapa pembeni kidogo tu juu ya geuzio. Ngoja nipitishe uzi kisha niwaonyeshe kwa vipande vyote, na kwa vipande vya nyuma utafanya hivyo. Mnaweza kuona uzi ulipopita shingo yote. Kwa hiyo utapitisha hivyo na kipande chetu kitaonekana hivi. Na usisahau kunyoosha nguo yako kama unataka ipendeze vizuri. Unatakiwa kila hatua unayokamilisha unapitisha pasi. Na vipande vyetu vya nyuma vitaonekana namna hii. Kitakachofuata sasa, tutakwenda kushona dati, ambapo kama mnavyoona tulishazichora. Kwa hiyo kwa sababu tulichorea kwa nje, ngoja tuweke alama kwa ndani. Dati yetu inatakiwa ishie hapa. Tutageuza hivi.
Kwa hiyo tutanyosha mstari wetu hapa, tumepima ni inchi 3 mpaka tulipoweka alama yetu. Tutanyosha mstari kutoka kwenye hii alama kushuka chini, na baada ya hapo tutashonea kwa nusu inchi, kwa utapima nusu inchi kila upande namna hii, na baada ya hapo tutaunganisha kuja kwenye hii points.
Naona. Kwa hiyo tutatoa kopi upande wa pili, kuchora chora inachosha. Tutatoa kopi namna hii. Kwa dasi yetu ya pili itakuwa maeneo haya. Tumeshatoa kopi namna hii. Kwa utakapokwenda kushona hapa, utashika hivi hapa namna hii, utaweka kwenye cherehani yako hivi, kisha sindano yako itaanzia hapa kushona, itashona mpaka hapa. Na upande wa pili pia utashika hivyo hivyo, utaweka namna hii na sindano yako itaanza kushonea hapa mpaka hapa. Na kwa vipande vya nyuma pia tutakwenda kufanya hivyo, ambapo sehemu ya dasi inaonekana hii hapa, tuliweka alama iko hivi. Kwa hiyo utapanda juu inchi 3 hapa na utashona kwa nusu inchi kila sehemu. Kwa hiyo utashika hivi dasi ya sehemu ya dasi namna hii na utashona, utaanzia huku kidogo, kisha utakuja mpaka nusu inchi yako ulipoichora vipande vyote viwili. Basi kama mnavyoona dasi tumeshaweka kwa kipande cha mbele, ziko mbili, kwa nyuma unaziona zinavyoonekana.
Na vipande vya nyuma pia tumeshaviwekea dasi, huku ni kwa ndani na huku ni kwa nje. Kwa hiyo hatua itakayofuata tutakwenda kuunganisha sasa hicho kipande chetu ambacho kina urefu wa inchi 4 ili kuweza kufikisha inchi 16 hapa pembeni. Kwa hiyo tunaweza kupima hapa tuone tuko tuna upana wa ngapi tuweze kukata kipande chetu. Hapa tuna 17. Kwa hiyo kama tuna 17 na hichi kipande chetu kina 10, basi tukate. Kwa hiyo tumekata hiki hapa, kina urefu wa inchi 5, kwa sababu kutaunga kwa nusu inchi na chini tutaunga kwa nusu inchi. Kwa hiyo kitakachofuata hapa, hii ndio hafu yetu ya kipande cha mbele, tutakwenda kukiweka hapa. Tutakishona kutoka huku mpaka huku mwisho, kitakuwa namna hii, na vipande vyetu vya nyuma ambavyo ni hivi hapa.
Na kwa kipande cha nyuma pia tumekatia kipande ambacho kina urefu wa inchi 5. Nimevikunja mara mbili kama ambavyo mko mnaviona. Kwa hiyo tukija kushona juu na chini kitabaki na urefu wa inchi 4. Kwa hiyo hapo nimekikunja mara mbili ambapo ni sawasawa na urefu wa inchi 10.
Basi tumeunga namna hii kama ambavyo mko mnaona. Tukigeuza ndani mnaweza kuona pako hivi, na vipande vya nyuma pia tumefanya hivyo, mnaweza kuona na kwa mbele. Kwa hiyo hatua itakayofuata tutakwenda sasa kuviunga sehemu ya bega, ambapo tutaweka hichi ni kipande chetu cha nyuma na hiki cha pili ni kipande cha nyuma. Kwa hiyo tutakwenda kuchukua kipande chetu cha mbele, utakishika vizuri sehemu ya shingo namna hii, alafu utakiweka juu ya kipande cha nyuma, kisha utaviunganisha namna hii kasoro geuzio la kipande cha nyuma ambalo utalileta namna hii. Ukishaleta hivi, utakwenda kushona hii sehemu, utashona kwa nusu inchi mpaka hapa, na upande wa pili pia utakwenda kufanya hivyo. Utashika vizuri kipande cha mbele sehemu ya shingo, kisha utakiunganisha na kipande cha nyuma, ambapo geuzio la kipande cha nyuma utalivuta kwa mbele namna hii, na baada ya hapo utakwenda kushona kwa nusu inchi hii sehemu. Basi kama ambavyo mnaona mimi nimeshona hivyo na kipande kingine nimeshona hivyo. Kwa hiyo nikigeuza itakuwa namna hii. Nitakuwa na sehemu ya bega nimepaunga, pamekuwa hivyo. Kwa hiyo sasa hafi yetu kwa sasa tutaishia hapa, imeshakamilika tu, unaweza kusema hivyo. Kilichobaki ni kuunga kipande cha chini kwa huku na kuweka mikono. Kwa hiyo kama utataka kujua jinsi ya kuunga kipande cha chini, linki nitawekea hapo chini, utaklik hiyo linki, utakwenda kujifunza. Basi kama kuna swali lolote au hujaelewa sehemu yoyote, basi usisite kucomment hapo chini. Asanteni.